Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri kama ambavyo nilivyokufahamisha mapema kwamba siku ya leo kikosi cha Young Africans kitakuwa kinaanza safari rasmi ya kuelekea kule Mauritania ambapo watakuwa na kipiga dhidi ya Al Hilal Omdurman katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo huu ni mchezo mwingine ambao kimsingi Young Africans wanaenda kuface ambao utakuwa ni wa mahitaji makubwa sana kwa maana ya kuhitaji kupata ushindi ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Kumbuka Young Africans mpaka sasa hivi wanazo alama 4 peke yake kwenye kundi lao, na nimeshakuelezea mara kibao kwamba anayeongoza hii kundi ni Al Hilal Omdurman ambaye naye pia anahitaji kupata, ya amesha qualify by the way kwa sababu ameshinda game zake 3 na amesare mchezo mmoja, ana alama 10 ambazo do or die lazima zitampeleka katika hatua inayofuata ya robo finali. Amesha qualify na ndio timu peke yake ambayo imequalify mara baada ya kucheza michezo minne. Young Africans wanaelekea pale Mauritania wakiwa wana mahitaji ya kushinda tu katika mchezo huo. Kama watapata sare itategemea matokeo yatakayopatikana kesho kati ya TP Mazembe dhidi ya kikosi cha MC Alger, kwa sababu mchezo huo utapigwa kesho. Mchezo wa mwisho ndio ambao utapigwa muda mmoja, kwa maana saa 10 Dar es Salaam na itakuwa ni saa 10 I think itakuwa ni pale DRC Congo. So kwa Young Africans hii safari walioianza ni safari ya kufa na kupona, na wanahakikisha kwamba wanapata matokeo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kusafiri na hii timu kutokana na kwamba wana injury. Miongoni mwa wachezaji ni pamoja na Yao Yao ambaye aliumia na amekuwa yupo nje kwa muda mrefu sasa, tunaweza zungumza mwezi, na nafasi yake amekuwa akicheza Shomari Kibwana sana sana. Tumekuwa tukiona kwenye mchezo wa away wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe alizima, mchezo wa nyumbani amezima, ndo mchezaji ambaye amekuwa akicheza kwenye ile eneo. Lakini Maxi Mpia Nzengeli ambaye naye ana injury, tunaelekea wiki ya pili sasa, Young Africans wanaendelea kukosa huduma yake kutokana na kwamba anaendelea kupata matibabu wakati huo akiwa chini ya uangalizi mkubwa sana. Lakini mchezaji mwingine ambaye yuko nje kwa muda mrefu sasa, tunaweza tunazungumzia miezi miwili, ni pamoja na mchezaji Maxim, namzungumzia Aziz Andabwile Mwambalaswa. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye aliumia katika mchezo wa Young Africans na kikosi cha ilikuwa ni Tabora United waliofungwa bao 3. Aliingia akacheza akaumia, mwalimu ikabidi amtoe. So huyu mchezaji pia hajaweza kusafiri. Lakini good news kwa Young Africans ni kwamba tayari mchezaji wao Clatous Chota Chama ameshapona. Manake yeye ameweza kusafiri na iko kikosi. Young Africans wanasafiri kuelekea Mauritania wakiwa na motive ya tofauti. Kwa nini nakwambia hivyo? Nitakwambia kwa sababu kubwa tatu. Moja, mchezaji wao Clement Wild Mzize yupo kwenye listi ya wachezaji wanaopambana kupata goli bora la wiki la Kafu, na hii ni kwa mujibu wa kitu ambacho Kafu wamekiposti siku ya jana, wakionyesha miongoni mwa mabao bora sana, na bao la Clement Mzize likiwa ni bao la kwanza kabisa kupostiwa. Hiyo ni motive ya kwanza, kwa maana wanaenda katika huo mchezo wakiwa wana confidence ya hali ya juu sana, kwa sababu wana matokeo mazuri kwa michezo kadhaa. Kwa maana katika mchezo dhidi ya Namungo FC walishinda, wameshinda michezo karibia minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wamepata michezo matokeo chanya katika mchezo dhidi ya TP Mazembe. So wanaelekea Mauritania wakiwa na confidence sasa kwamba timu inaweza ikashinda. Katika mazingira kama hayo ni mazuri, kwa maana Mzize anafunga, Pacome anaweza kufunga, Aziz Ki anaweza kufunga, Dube anaweza kufunga, Kennedy Musonda anaweza kucheza. Hii inakuwa ni motive ya kipekee. Hilo ni moja ambalo linamhusu mchezaji. Lakini motive nyingine ni kile ambacho wana Young Africans walikifanya mara baada ya mchezo wa Young Africans na Young Africans pamoja na TP Mazembe cha kumpa special treatment Mzize. I think kwenye game dhidi ya Omdurman anaenda kujitoa zaidi, kwa sababu kuna kitu ambacho Young Africans wamemfanyia kwenye hii wiki na anahitaji kumaintain hiyo status, kuendelea kuwaonesha kwamba mimi ni bora kwa kiasi hiki na hamkukosea kunifanyia yale mazuri ambayo mnilimpatia. Lakini pia walichomfanyia kinaenda kuambukiza wachezaji wengine like Kama Mzize amefunga mabao mawili, amefanyiwa yote haya, sisi tunaweza tukafanyiwa nini kama mambo yatakuwa mazuri kwa kiasi hiki? So hiyo ni motive ya kwanza ambayo ni nzuri. Motive ya pili, mchezaji huyu Clement Mzize huyo huyo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki na mtandao wa Africa Soccer Zone, ambao ni mtandao wa X ambao unatazama soka la Afrika. Wao waga wanaweka comparison, waliamua kumweka pale Mzize, ni nani ampigie kura, kwa maana atakayemuona kama mchezaji mzuri anaruhusiwa kumpigia kura kwamba huyu ndio mchezaji bora wa wiki. Na ukweli ni kwamba Clement Mzize akapigwa kura nyingi sana na akawa mchezaji bora wa wiki kwa mujibu wa Africa Soccer Zone. Lakini pia ukiachana na hiyo ya Africa Soccer Zone ya Mzize, lakini pia Young Africans ilikuwa ni timu bora ya wiki kwa mujibu wa Africa Soccer Zone. Kwa aina ya performance ambayo wameonyesha kwenye hizo game mbili, walimuona Young Africans kama ni timu ambayo imefanya vizuri na watu wengi wakaipigia kura. Hizi zote zinakuwa ni motive za kumpa Young Africans kwamba unavyoelekea katika mchezo kama huu watu wanakutarajia. Lakini jambo ambalo inabidi tufahamu, Mauritania sio kwao Al Hilal Omdurman. Omdurman wao kwao ni Sudani, ambapo kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kati ya RSF pamoja na majeshi ya nchi. RSF inaitwa Rapid Force Unit pamoja na majeshi RSF kwa Hamdan Dagalo pamoja na mambo mengine. Hii ni vita ambayo imeanza tangu mwaka 2023, 23, 24 nzima na mpaka sasa hivi hii ni vita ambayo inaendelea kule. So katika misingi ya namna hiyo, shughuli za kimpira zilisimama kule na msimu mzima hawajacheza ligi ya nyumbani. So msimu jana ulivyoisha, hawa watu wakaanza kuomba hifadhi ya kucheza kwenye mashirikisho mbalimbali. Waliomba pia katika shirikisho la Tanzania wakapewa kigezo cha kwamba mtacheza, lakini nyinyi hamtokuwa sehemu ya title contenders, hamtokuwa mnashindania ubingwa, nyinyi mtacheza tu kwa maana kucheza. Wakaomba Mauritania na Mauritania wakawafungulia milango like njoeni mshiriki kwa namna yoyote ile, na mpaka sasa kule ndo wanaongoza. So kule si kwao. So eneo la kwamba watakuwa na mashabiki wengi sana inawezekana isiwe true, wanaweza wasiwe na mashabiki wengi kwa kiasi hiko, lakini watakuwepo ambao wataweza kusafiri na vitu kama hivyo. So hiyo ni motive nyingine. Uwanja unaweza ukawa ni kama neutral ground, kwa sababu ukiangalia game nyingi sana ambazo Omdurman wamecheza wakiwa katika uwanja wao nyumbani hazijawa na mashabiki wengi wengi kwa namna hiyo. Lakini motive nyingine nzuri ambayo ni kubwa zaidi ni Young Africans wao courage walionayo. Ukiwasikiliza wanakuambia tunaenda kule kufa ama kupona, ni mchezo wao ambao ni do or die. Wakifungwa kule manake shughuli yao imeisha, kwa sababu wakifungwa, wakishinda mchezo wao unaofuata watakuwa wana uwezo wa kufikisha tu alama 7 peke yake, ambazo itategemea sasa timu kama MC Alger kama wao wataweza kupata matokeo, manake uwezekano wa Young Africans kwenda katika hatua inayofuata utakuwa ni mgumu sana kwa namna hiyo. So huu ni mchezo ambao Young Africans ni must win game. Lakini pia kama utakuwa unakumbuka, nilikwambia kwamba safari yao itakuwa si safari ya moja kwa moja kwa maana kutoka Tanzania kuelekea Mauritania. Safari yao itakuwa ni kutoka Afrika kuelekea Ulaya, Uturuki, and then wapate ndege ya Uturuki warejee hapa Afrika. Wakifika kule nitakufahamisheni. Usisahau kusubscribe. Asante, bye bye.